Viongozi wa wilaya wanataharuki, lakini hata jamii nzima ya wilaya ya Kyerwa, hasa hapa kwenye kata ya Kakanja, ina taharuki kubwa sana. Ndugu watumishi, mimi kwa nafasi yangu ndio mkuu wa utawala na utumishi kwenye mkoa wetu wa Kagera, na kimsingi nidhamu za watumishi mimi ndio nasimamia. Maadili, miko na viapo vya watumishi wa umma mimi ndio jukumu langu kubwa kwenye mkoa wetu wa Kagera, nikimshauri kwa karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu yetu Albert Chalamila. Na sisi tulivyokaa pale ofisini na kupokea hizi taarifa tukiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wataalamu wangu kwenye mkoa, tulisikitika sana. Na ndio maana mawasiliano ya simu yalikuwa ya karibu sana na viongozi wenzetu wa wilaya ya Kyerwa. Lakini niwapongeze sana viongozi wa Kyerwa kwa maana baada ya kusikia hii taarifa mlianza kuact haraka sana, kwa sababu mngechelewa pia tungewasaidia kuact baadhi ya vitu kwenye level ya kwenu. Lakini kupongeze sana wewe mwalimu uliyerekodi ile clip na ukaisambaza, pamoja na kwamba kuisambaza kwenye mitandao ni makosa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, lakini nakupongeza kwa sababu bila ile clip isingekuwa ni rahisi kwetu sisi kufahamu baadhi ya tabia mbaya za walimu dhidi ya watoto wetu. Kile kitendo cha kuchapa kwenye miguu yule mtoto, kuchapa ukiwa umekanyaga miguu ya mtoto na kiatu kabisa, mwalimu kuchapa mtoto viboko zaidi ya vinne, manake waraka uko wazi, mwalimu unaruhusiwa kuchapa viboko vitatu, lakini mwalimu mkuu wa shule anaweza kachapa viboko vingapi? Vinne. Lakini viboko hivi unaochapa ni lazima kosa liwe ni kubwa, sio kuchapa tu watoto, sio kuchapa tu watoto kama wanyama. Hata wanyama hauwezi ukachapa vile. Lakini kile kitendo cha mwalimu mkuu wa shule hii ya Kakanja, mwalimu ambaye amepitia michujo mbalimbali ya utaalamu wake, mwalimu ambaye ameaminiwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri mpaka kumteua kuwa mwalimu mkuu, maanake mamlaka yake ya uteuzi ni ya mkurugenzi wa halmashauri. Kwa mwalimu mkuu sio mamlaka ya katibu tawala wa mkoa. Lakini nilimwagiza mkurugenzi achukue hatua haraka sana za kinidhamu. Lakini nashukuru kwamba hatua za awali za kumvua madaraka zimeshachukuliwa na sio mwalimu mkuu tena. Kupata mwalimu mkuu mwingine ziendelee mara moja ili shule isikose mwalimu mkuu. Lakini kwangu mimi ninayo mamlaka ya baadhi ya viongozi ninaowateua. Tukio ni tarehe 10 na kuja kupata tarehe 13. Wako watu ambao wanapaswa kufuatilia huku na kuwajibika, lakini hawajafanya kazi vizuri. Na mimi niseme, mratibu elimu kata, madaraka yako yameisha leo. Madaraka ya uratibu elimu kata yameisha leo, sio mratibu elimu kata tena. Utapangiwa majukumu mengine, kwa sababu wewe ndio msimamizi wa elimu na nidhamu kwenye kata.
Haiwezekani jambo la tarehe 10 kuja kulipata tarehe 23. Lakini pili, nikiangalia hapa kwenye kitabu umekuja mara tatu. Maana yake unakuja kutalii, sio kufanya kazi. Na kama umekuja kufanya assessment ya performance, ungejua haya. Kwa sababu huyu mwalimu mkuu hakuchapa kifichoni, alichapa hadharani. Na hapo kulikuwa na mfukuto wa walimu. Kila mtu amlalamikia mwalimu mkuu, alimlalamikia mwalimu mkuu. Kwa maana mratibu wa elimu kata ni lazima uende kukaa vikao na walimu. Hapa nauliza walimu sasa, wanamuonea haya tu. Wanamuonea haya tu. Maana yake ni vikao wakae. Sasa hapa mara tatu, mara mbili. Lakini kabisa kabisa. Na mimi nakupongeza sana mwalimu, wewe. Umefanya kazi nzuri sana. Na Mungu akubariki sana. Kwa sababu uchungu ulioupata wewe, kwa sababu ninyi ndio mnabeba tumboni miezi 9. Ile kadhia, raha, shida, tabu unazozipata unapoona mtoto wa mwenzako anachapwa viboko kinyume cha maadili, ni lazima uchukue hatua. Wakati mwingine inakuwa ngumu kusema, lakini mimi simu yangu iko wazi, nipigie hata simu. Shule fulani kuna mwalimu wa hovyo sana anaharibu maadili ya walimu, ya watoto. Kufikiria maadili ya kiwalimu yameelezwa bayana vizuri sana. Na maadili ya walimu kuchapa vile kama ng'ombe sio maadili ya walimu. Kuchapa miguuni sio maadili ya walimu. Recommendation professionally kwenye walimu, unachapwa aidha mkononi kwa mtoto wa kike, matakoni kwa mtoto wa kiume, sio maeneo mengine. Lakini yule mwalimu kwenye maadili ya walimu hayupo kabisa. Kwa wanaelekeza sana Tume ya Utumishi wa Walimu, procedure zote ziendelee kwa haraka sana kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini pia kwa miongozo ya Tume ya Utumishi wa Walimu, kwa sababu huyu ni mwalimu. Angekuwa ni mwingine ningesema waheshimiwa madiwani shughulika naye, lakini kwa sababu huyu ni mwalimu kuna taratibu zake. Si vibaya kwa hao wengine kwa wanashangilia kukupa taarifa, kawapa onyo pamoja na kuwahamisha, lakini wape onyo, onyo ya barua iwe ni fundisho na kwa wengine kufanya kazi kwa uaminifu na kufanya kazi kwa uadilifu na kutoa ushirikiano kwa mwajiri. Na wapa pole sana wanajamii hii ya Kyerwa ambayo kwa namna moja au nyingine wameathiriwa na tendo baya kama hili. Nafahamu taharuki mlioipata baada ya kuona zile clip. Nawapa pole sana, muwe na utulivu mkubwa kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kuchukulia hatua hili jambo za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.